I greet you in the name of God wherever you are according to the time of your location. My people, I love you. I appreciate you. Thank you for everything that you are doing to me through my channel. Ninawapongeza, ninawashukuru. Asanteni sana kwa kweli, nina appreciate. Sina maneno mazuri sana yanayozidi neno la asante, lakini ninasema asante kwa sababu bado mmekuwa pamoja nami. Wapo ambao tulianza nao channel hii wakati tunafungua, lakini bado wameendelea kuwa nami, wanaendelea kucomment, wanaendelea kushare, wanaendelea kulike na wageni pia wanakuja. Ninawashukuruni sana. Ninawaomba tuendelee kushare, kucomment. Tumepata subscribers zaidi ya 1,000, tunaweza kwenda mpaka milioni. Kwa hiyo tuendelee kushare, kucomment na tuendelee kuikuza chaneli yetu. Ninawashukuru sana. Leo nimekuja kwenu kuwapongeza, kuwashukuru, lakini pia kusema neno dogo na nyinyi, kusema neno moja tu na wewe ambaye unanisikiliza, wewe fani wangu, wewe viewers wangu, wewe subscriber wangu ambaye kila nikiupload video zangu at least unakuja kunitembelea. Ninakushukuru sana na ninakusihi sana, endelea kuwaalika na wengine na marafiki zako na groupmates wako, endelea kuwakaribisha katika chaneli hii ili tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya ufugaji, lakini na maisha mengine yaendelee katika shughuli zetu za kila siku. Wapo watu wengi wanapenda sana kufuga. Wapo watu wengi wanapenda sana kufuga, lakini wanakatishwa tamaa na sisi wafugaji ambao tumetangulia kufuga. Lakini leo mimi ni mfugaji wa tofauti. Mimi siwezi kukuonea wewe wivu wala kukuzuia wewe usifuge eti kwa sababu utavuruga soko langu au kwa sababu utaweka jamu au kwa sababu zozote zile. Mimi ninaamini kila mtu Mungu amemwekea baraka zake. Na ninaamini kwamba vile nikikusaidia wewe, Mungu ananifungulia zaidi mimi milango yangu. Kwa mtindo huo basi mimi sio aina ya wale watu ambao wapo hapa kukukatisha tamaa. Hapana, mimi nimekuja kukutia moyo. Kama unataka kufuga, kweli umedhamiria unataka kufuga, hebu anza kufuga. Anza kufuga kwa kiwango chako. Anza kufuga kwa kiasi cha pesa ulionayo. Usitaki kuanza kufuga mamilioni, usitaki anza kufuga makuku mengi. Anza kuku wachache uliona, kulingana na uwezo ulionao. Anza na kuku 50, anza na kuku 20. Wapo watu saizi wanamiliki makampuni ya uzalishaji vifaranga, uzalishaji kuku. Walianza na kuku 10 tu. Walianza na kuku 10, wakatamisha, wakafuga, wakaongeza kizazi, wakatamisha, wakaongeza kizazi. Baadaye wakawa wanakusanya mayai, wanapeleka kwenye mashine mbalimbali, wanatotolesha watu wenye mashine zao, wanaongeza kuku. Mpaka sasa hivi wana maelfu ya kuku. Na wenyewe sasa hizi wanazalisha vifaranga, wanauzia wateja kama sisi. Kwa hivyo wewe usikate tamaa. Anzia pale ambapo wewe unahisi utaweza. Anzia pale ambapo unafikiri mtaji wako umeishia. Kama una shilingi 50, anzia hiyo 50,000. Utapata kuku wachache, utawatunza, utawalisha vizuri, watakutagia mayai, utaenda kutotolesha. Kuna watu wanatotolesha mayai, hata tray moja watu wanakutotoleshea mayai, unapata vifaranga vyako 50 au 20, na pengine vingine vinaweza vikapata shida kwenye process, lakini unapata vifaranga vyako. Sio lazima uanze na maelfu ya kuku. Kama kweli unataka kufuga na unataka ujitoe, yani ujikwamue, at least na wewe uwe miongoni mwetu sisi tunaojifugisha. Unaweza kabisa, yani unaweza. Usisikilize humu kwenye mitandao ni kuna uhuru. Kila mtu anaposti anachotaka. Yupo anayeposti cha ukweli, yupo anayeposti cha uongo kupotosha watu. Kila mtu ana malengo yake ya kuposti na kuupload video. Na yuko huru, hakuna mtu anamzuia. Lakini huwezi ukamwekea boundaries kwamba stop doing this, stop doing that. Hapana, ni channel yake, anaamua yeye kuweka anachotaka. Wewe sasa mlaji, wewe unaotusikiliza, wewe unayepitia mitandao ndio unatakiwa uwe selective. Kipi usikilize, kipi usisikilize, kipi uchukue, kipi usichukue. Mimi nakuambia kwamba usikate tamaa, unaweza kufuga. Anza na pesa ile ile ndogo ulionayo. Nunua hata matetea machache, anza kutagisha, yatunze vizuri, yalishe vizuri, kusanya mayai, ukipata tray zako mbili, peleka kwa wenye mashine wanakusaidia kutotolesha. Kwa mtindo huo utaongeza kizazi na kizazi cha kibanda chako, utapata kuku wa kutosha. Hao hao kuku utakaowapata watakupa mtaji wa wewe kununua vifaranga 100, kununua vifaranga 200, kununua vifaranga 500 Pale utakapokuwa tayari wewe umeanza. Sio lazima uwe na milioni, sio lazima uwe na 500,000, sio lazima uwe na mtaji mkubwa. Anza hata na matetea 10 na jogoo lako moja au majogoo yako mawili. Hao watakupa mayai, walishe tu vizuri. Cha msingi unapoamua kufanya kitu, ngoja nikwambie, mimi huwa nikiamua kufanya kitu kwamba sasa nimeamua kufuga, yani natumbukia mzima mzima. Natumbukia mzima mzima, yani sifanyi vitu kwa kujaribu, nafanya vitu kwa kumaanisha. Ukimaanisha hao matetea yako 10 na majogo yako mawili, nataka nikwambie utakusanya mayai, utapeleka kutotolesha, utapata vifaranga vya kutosha na utapata kizizi cha kutosha cha kuku. Na baadaye ukija kuwauza hao kuku, unaongeza mtaji. Kwa hiyo usisubiri siku utapata milioni 1, my friend, haziwezi kuja. Uwaga haziji hivyo. Wewe fanya kazi, fanya kwa moyo, fanya kwa kujitoa, fanya kwa kupenda, alafu utaona matokeo yake. Unaweza. Mimi kabla sianza kununua makundi ya vifaranga, nilikuwa nafuga kuku wa Kiswahili. Nilikuwa nafuga kuku wa Kiswahili na mpaka sasa nina kuku wasiopungua 60 wa Kiswahili. Kwa hiyo nikitaka kula nachukua tu, just to pick up and kula. Unaona eh? Kwa hiyo nilianza na hao wa Kiswahili. Lakini nilianza na wa Kiswahili kwa sababu mazingira yangu hayakuwa mazuri sana kuniruhusu kufuga kuku kwa makundi, kwa sababu nilikuwa nakaa mbali na ploti yangu. Lakini baadaye nikaja kuona kwamba ili niweze kuchomoka na walau nione faida ya hawa kuku. Maana hawa kuku wa Kiswahili sasa unaweza ukawafuga mwaka wa kwanza wanaishi tu, mwaka wa pili wanaishi, kama hawajapigwa na kideri wanaendelea kuishi tu, wanaishi, wanataga ndio wanatotoa, lakini hawatotoi mayai yote, mengine yanaharibika, mengine wanakula, kwa hiyo vurugu zinakuwa nyingi. Lakini ukiwepo hapo unawasimamia, unaweza ukawa control. Kwa hiyo nilichoamua sasa ni kuboresha site yangu na niweze kuhamia ili niweze kununua makundi ya vifaranga. Nilipohamia ndipo nikaanza sasa kununua makundi ya vifaranga kwa sababu nilijua mimi mwenyewe nipo, nitafanya kazi kwa bidii, nitahakikisha nina make it. Kwa kweli nilivyoamua hivyo, nafanya vizuri. Kwa kweli nafanya vizuri. Mimi nauza kuku kila siku iendayo kwa Mungu. Yaani siwezi kukosa pesa ya kula kiukweli, siwezi kukosa na siuzi kwa hasara. Nauza tu kwa faida. Lakini pia hiyo pesa naweza nikafanyia vitu vingine vya msingi vya kimaendeleo, vitu ambavyo vinaishi, kwamba ninaweza nikakwambia hiki nilifanikiwa kwa sababu ya kuuza kuku, hiki nilinunua kwa sababu ya kuuza kuku. Kwa hiyo unakuta kuku wananipa faida, licha ya kwamba kuku wananipa mbolea, wananipa mayai, wananipa nyama, lakini kuku wananipa mazoezi ya kucheza nao, kuzunguka nao, ukimbize huku, wafukuze huku. Wananipa faida nyingi kuku, lakini ninaweza kupata pesa nikafanyia kitu cha maana na kikaonekana. Kwa hiyo kuku wana faida, asikudanganye mtu. Anza kufuga sasa, unaweza. Anza kile kidogo ulichonacho. Hebu msikilize Mama Limo, atakwambia yeye alianzaje kufuga. Wasikilize watu wengi tu, watakwambia wameanzaje kufuga. Hamna mtu alianza na maelfu ya kuku. Hata mimi sikuanza na maelfu ya kuku. Mimi nilianza na kuku sio walikuwa 10 na kitu wa kienyeji kabisa. Lakini baadaye nikapata moyo, nikapata moyo, nikapata moyo. Kwa hiyo saizi ninachofanya, nafuga kuku kwa makundi. Naamua leo nile Sasso, leo nile Kroila, leo nile wa Kiswahili. Mimi ndo naamua. Kwa hivi unaweza kabisa. Na pia kwenye mboga unakuwa hauna shida. Yaani unakuwa hauna shida kabisa. Mayai yanakuwepo ya kutosha ndani, wanaokuja kununua wanayanunua, unayotaka kula unakula, maisha yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nimekuja kukuambia wewe usikate tamaa. Usisikilize kila kitu kinachoingia kwenye masikio yako na ukakifanyia kazi. Wapo watu hawapendi maendeleo yako. Wapo watu wameumbwa hivyo, hawapendi tu kuona mwingine anafanya kile yeye anafanya. Vinginevyo basi hata maduka yasingekuwepo. Kwamba huyu anauza unga mchele nini na huyu anauza unga mchele nini, mwingine anauza hivyo hivyo, lakini kila mtu ana bahati yake. Kila mtu Mungu kampangia riziki yake. Kwa hiyo acha tufuge tu, acha tufuge. Hakuna haja ya kusema kwamba mimi sifugi, bwana si kuku anakufa. Hawafi. Saizi nauza broiler, hakuna hata broiler moja aliyokufa. Lakini nilikuwa nimefuga wale sasa wamefika miezi 2, walikuwa wamefika miezi 3 kasoro, wakaja wateja wa masherehe wakawabeba wote. Fikiria nilipata shilingi ngapi kwa sasa 100? Nilipata hela ya maana, bouncing money. Unasikia? Nilipata hela ya maana. Kwa hiyo unaweza kabisa. Broiler wananunuliwa kila siku kwa ajili ya familia. Unajua broiler Sasso ni mboga za familia. Mtu ana wageni anakimbilia kwako. Mtu ana hiki ana sherehe yake anakimbilia kwako. Kuna maeneo mengine saizi hawataki broiler. Kwenye masherehe hawataki kabisa broiler. Kwa hiyo wanataka kuku Sasso, chotara au broiler. Kwa hiyo inabidi wewe ndo ufuge ili kwamba watu waweze Kubadilika. Kwa hiyo wanakula broiler kwa sababu wana shida, hawana namna. Kwa hiyo wewe fuga, usiangalie nani anasema nini, usiangalie nani anasema nini. Wewe angalia uwezo wako, unaweza kuwahudumia, unaweza kumudu. Fuga sasa, utaiona faida. Sio lazima uanze na kuku 100 kama mimi nilivyonayo. Wa Madam Testimony ameanza na kuku, amna, anza na kuku 10. Totolesha, tagisha mayai, tagisha mayai, peleka, au nunua na tray ya mayai. Unanunua matray ya mayai yako, matray yako matatu, unaenda kupeleka kwa mtu anakutotoleshea, unalipia kule kutotolesha, then unaanza kufuga mwenyewe. Sio lazima uende ukanunue huko. Cha msingi chakula. Chakula, chanjo, hautasikia vifo kwenye kuku wako. Mimi nakuhamasisha, anza kufuga leo. Una subscribe kwangu, kesho nataka ni subscribe kwako, kesho nataka ni comment kwako, kesho nataka ni like kwako. Kwa hiyo anza kufuga leo ili kwamba tuweze kwenda pamoja. Usisahau kusubscribe please. Subscribe my channel, comment down there. Niambie wewe una mpango gani kutokana na hili nimekusaidia. Je, linakubadilisha hili la leo ambalo nimekuja nalo kwako? Umenielewa? Hebu comment hapo chini alafu uniambie. Usisahau kubonyeza hiyo button nyekundu hapo, alafu press hiyo kengele ili kwamba uweze kusubscribe na kila ninapoposti video mpya ili wewe uweze kufanya nini? Kupata notification. Nawapenda sana jamani, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, share video hizi, share video hizi ili channel yetu iweze kukua. Lakini anza kufuga na wewe kesho unitumie kwa WhatsApp yangu kwamba nimefuga kuku wangu wako hivi, nimekwama hapa, niwape nini, dawa labda chanjo. Wewe tunawasiliana na mimi kwa WhatsApp. Nawapenda sana. I love you my